Kwa mara ya kwanza treni ya umeme maarufu kama treni ya mwendokasi imefanya safari yake kutoka jijini Dar es Salaam kwenda makao makuu ya nchi ya Tanzania, Dodoma, huku ikishuhudiwa idadi ya wasafiri wakijitokeza kwa wingi, hususan wanaoenda maeneo mbalimbali ikiwemo Dodoma. Itakumbukwa kwamba awamu ya kwanza ya mradi wa treni ya umeme ama reli ya kisasa ulizinduliwa na Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli Aprili 12 ya mwaka 2017, ikiwa ni awamu kutokea Dar es Salaam hadi Morogoro ikichukua takribani kilomita 3000. Lakini awamu ya pili ni Morogoro kwenda Makutupora ambapo ni takribani kilomita 442. Hizi ni ripoti za Ayo TV hii leo. Tazama mwenyewe namna ambavyo treni ya umeme ilivyofanya safari kutoka Dar es Salaam kwenda mjini Dodoma. Mimi natumika hapa, tuungane kwa ripoti zaidi.
Leo tunaanza safari kwa mara ya kwanza. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua hii. Tuna viongozi mbalimbali ambao wameamua kusafiri na sisi. Kwa mfano mwenyekiti wa bodi yetu yupo na baadhi ya wajumbe wa bodi tunao. Kuna baadhi ya viongozi watasafiri na sisi. Ni kitu ambacho kwa kweli ni furaha. Na nafikiri naamini kwamba furaha hii kwa Watanzania wote tunaungana pamoja. Ni kitu ambacho tumekusubiria kwa muda mrefu. Na najua kuna wakati kila wakati ulikuwa nasema Julai, Februari, Novemba haitokei. Lakini nasema mambo mazuri hataki haraka. Ya, lakini ndio tunaanza na ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi. Na tunaanza sio kwa maana ya tunasema pre, lakini kuofficiate mwenye reli mwenyewe anakuja very soon kuofficiate, na imani kati ya kesho tutafanya press conference kuelezea sasa ni tarehe ngapi. Iko full na abiria zaidi ya 900 na lakini vile vile tumebeba mabehewa 14, tunaweza tukabeba mpaka mabehewa 20 au zaidi ya 20. Lakini kiuendeshaji huwa tunaangalia speed. Ukibeba zaidi ya mabehewa 14 kuelekea 20 bado utaweza kwenda, lakini speed inaweza kuwa impaired, kwa maana kwamba lazima uangalie nini. Lakini vile kuna swala vile la safety. Kwa hiyo kwa maana ya range yetu tunaweza kwenda mpaka 14, lakini tunaweza tukabeba mpaka 10, 10 mpaka 20 inaweza kafika. Kwa hiyo tumetoka na mabehewa 14, lakini configuration zetu zote zimekuwa ni maximum 14 kushuka chini. Ingawa hiyo haituzuii sisi kuweka mabehewa mengi zaidi. Yes.
Leo naenda Dodoma actually ni as part of domestic tourism na ningependa kutesti mifumo mipya ya SGR. Of course tumetoka mbali sana. As of course nilikuwa naongea na wazee walikuwa wananiambia kwamba like kwenda Dodoma ilikuwa ni trip ya almost 2 days, ila sasa hivi napata chance ya kwenda in less than 4 hours. So it's a big step tumechukua as a country kufika hapa tulipo.
Kwa majina naitwa Mohamed Makongoro, ni mkazi wa Dar es Salaam Tabata. Sasa hivi hapa naelekea Morogoro, kuna kazi. Kama mimi ama cameraman, kuna documentary tunaenda kufanya Morogoro. Kwa hiyo nimeona wepesi zaidi kutumia SGR, ni karibu kabisa, unatuambia saa 12 then mpaka saa 1 utakuwa ushafika. Kwa hiyo nimetumia SGR kwa urahisi zaidi na kuwahi kufika sehemu yangu mapema zaidi. Na utaratibu ni mzuri kabisa wakati wa kuingia mpaka kufika hapo, utaratibu uko vizuri kabisa. Serikali imejitahidi. Tumpe hongera sana mama. Mama hongera sana jamani.
Usafiri wa treni tena kwa masaa machache nimeufurahia, na ndio maana leo nikasema ni siku ya kwanza, ni lazima na mimi nije ili nifungue pamoja nao.
Tumejisikia raha, tuko wengi, tuko watu 9. Tumetoka Kigamboni, tumejisikia raha tukuja kuungana na wenzetu leo siku ya kwanza ili tuungane nao tuende kwa pamoja. Mimi naomba waje watumie kwa sababu kwanza pamependeza na ni pazuri na inaonekana ni usafiri mzuri na matumaini kuwa ni usafiri mzuri sana.